Mtumishi. Bwana asifiwe.
Amina.
Ndio mtumishi. Vipi ukwenda huko?
Mbona umalizi salamu bwana?
Tumsifu Yesu Kristo bwana mtumishi.
Milele amina.
Ndio.
Ehe, wapi hapa? Tukae hapo kidogo.
Hapa hapa tu mtumishi, naona hapa. Hapa ndo pazuri hapa. Maana nikisema tukae hapa mambo yatakuwa ni mengi. Bila shaka utakuwa umetokea huko.
Kwani kuna tatizo lolote?
Kwa tatizo mtumishi, nilikuwa nakuja kwako huko maana mimi na shida ya kiroho. Nataka maombezi na shida ya kiroho.
Ah, kumbe una shida ya kiroho.
Eh.
Sasa hapa ndo ushafika kwa mtumishi wa Mungu. Mimi ndo mtumishi wa Mungu. Basi kaa hapo nuku.
Amina, amina. Tusikae mtumishi, maana tukikaa mambo yatakuwa ni mengi mtumishi.
Ehe.
Mimi nasumbana na mambo mengi sana.
Hebu niambie.
Unaona hii jezi, hii ni jezi ya Yanga. Hii ni jezi ya Yanga.
Ehe, Yanga inafanyaje?
Yanga sasa hivi ni utopolo mtupu. Hawajui kucheza mpira kabisa, wanafungwa kila muda.
Yaani wale Yanga washalaaniwa toka enzi za, yani enzi za huko, yani toka walivyoanza washalaaniwa wale.
Bila shaka, bila hujakosea mtumishi.
Hiyo ni pepo itoke. Pepo toka, pepo. Itoke kabisa.
Sasa mtumishi, mimi nilikuwa naomba, nataka uniombee pepo la Yanga linitoke, nibaki na Simba tu.
Simba.
Nataka niwe na Simba tu, nipende Simba tu. Pepo la Yanga mimi nataka linitoke bwana mtumishi.
Hiyo kuna pepo nyingine nimeiona.
Eh.
Ukiwa unaongea unatema sana mate. Kwa hiyo unaloanisha.
Pole sana mtumishi.
Pepo hiyo ni pepo.
Ndio maana naachika, mimi naachika sana. Wanawake kila mwanamke ninakuwa naye kwenye mahusiano niache. Basi wao ndio pepo namtemea mate sana.
Ah.
Pole mtumishi kwa kukukolowesha.
Wewe unaonekana ungekuwa huko mbele Marekani huko, wangekuwa washakufanya.
Eh. Usongee mtumishi, usongee. Najua jamii inatusikia.
Pepo hiyo, hiyo pepo.
Hilo ni pepo nalo hilo.
Sasa inabidi fumba macho ili tuombe.
Tuombe.
Hapa ndo tuwe serious.
Mtumishi bwana.
Mambo haya ni mambo ya Mungu.
Mambo ya Mungu kweli. Ndio maana mimi nimetoka nyumbani kwa nakufuata wewe huko nyumbani kwako huko.
Kumbe ulikuwa unanifuata? Mimi hapa nilikuwa naenda kanisani.
Niko nakufuata. Ulikuwa unaenda kutoa huduma huko.
Nilikuwa naenda kutoa huduma.
Amina mtumishi.
Maana kuna watu mbalimbali ambao wana pepo.
Wanasumbuliwa na mambo ya kiroho.
Wana pepo kibao. Mara mwingine anasumbuliwa na mapenzi, mwingine anasumbuliwa kamleta mtu wake, yani ni mwizi muda wote ni kuibaiba tu. Mwingine kibaka, wengine ndio hao panyarodi. Panyarodi au usikii mambo ya panyarodi, panyarodi.
Panyarodi hilo ni pepo.
Pepo pia.
Ni pepo pia nalo hilo.
Basi tunaomba kwa wote, sawa?
Tuna
Ila mimi ndo nakuombea kwa zaidi zaidi yani. Ila wewe
mtumishi nakuomba kitu nakuomba kitu kimoja.
uipokee, uiweke moyoni mwako.
Nataka uniombee katika roho na kweli. Mimi na matatizo makubwa sana mtumishi.
Yaani roho na mwili.
Nataka uniombee katika roho.
Yote na maini kila kitu.
Amina mtumishi, mimi nataka nipone, mimi nasumbuliwa sana.
Haya.
Mimi na matatizo mengi sana.
Haya, ngoja tuombe. Nakuomba.
Mtumishi, kama kuna mafuta wewe nipe nipake kabisa mafuta.
Tuombe. Ngoja tu nikuombee mapepo yote yatoke.
Amina mtumishi.
Mapepo yani ya mashoga, ya Yanga, ya chakula tumboni, yani sio unakula.
Nataka chakula cha uzima wa milele mtumishi.
Bible yani ukishalimeza tu basi, wewe ushapona milele.
Milele. Nataka chakula cha uzima, chakula cha uzima wa milele. Sitaki kwenda kwa mama ntilie tena, ila zinaisha.
Sasa. Haya basi nakuomba tu fumba macho tuombe.
Kamita Bwana wa majeshi.
Bwana wa majeshi.
Amina mtumishi, mimi niko tayari kwa maombi mtumishi. Nisaidie, mimi na matatizo makubwa sana, familia inalia kila siku.
Upo tayari?
Niko tayari.
Upo, fumba macho usilie.
Mtumishi niombee.
Mungu Baba, naomba ushuke katika mahali tulipo, utuondolee mapepo yote tuliokuwa nayo. So mimi, so huyu bwana aliyesimama mbele yangu, mapepo yote yatoke. Fire! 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 Mungu wa majeshi, naomba ushushe majeshi yako. Fire! Fire!
No, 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 no.
Ngoja. Pepo gani? Eh? Ngoja kwanza. Pepo gani imenitokea? Ni pepo gani?
Mtumishi, wewe umesema fire, nikajua pepo tayari imeshafika tulipulizie.
So, ngoja sofa ya hii.
Mtumishi, umesema fire, nikajua moto ushawaka tayari mtumishi.
Ah, we, hii pepo inaonekana siwezi.
Mtumishi.
Anaiweza na Mwamposa. Mimi siwezi.
Ah, mtumishi umesema fire wewe. Mtumishi tumesema fire wewe. Ah, mtumishi mimi namchoka. Ah, mtumishi ndo atatubia hela zetu hawa. Mtumishi kasema fire, nimempulizia nani fire extinguisher, moto uzime. Sasa anakimbia. Sasa mtumishi fire gani mtumishi? Wewe mtumishi. Mtumishi wa mchongo huyu.